Tarehe 8 mwezi wa 11, wakati Mheshimiwa Rais anazungumza kuhusu kwenda Kagera na kufanya fursa bonanza, inawezekana ilichukuliwa kama agizo na ilitakiwa ni jambo la kurukia haraka, lakini Mheshimiwa Rais anaposema jambo lazima ulitafakari sana na lazima ulitengenezee ukubwa kuliko hata pale anapokuambia. Akikwambia jambo kaishia kulifanya pale pale, kiukweli hujamtendea haki. Lazima ulichukue na ulitengenezee ukubwa zaidi. Sasa tukafikiria kwamba baada ya kuzunguka Tanzania nzima, mikoa 17, miezi mitatu na nusu, week in week out, tukasema kwa nini baada ya kutoka kote na kuchukua changamoto zote tulizokutana nazo tusiziweke pamoja, tukaje kwenye sehemu moja tukazijadili kama vijana wa Tanzania. Na ninaposema vijana namaanisha mtu yoyote ambaye bado ana ndoto kubwa ya kuishi kwenda mbele. Sizungumzi vijana katika maana ya umri, nazungumza vijana katika maana hata mtu mwenye miaka 60 lakini bado anajua ana nguvu na ana energy ya kutaka kwenda mbele kujenga kiwanda kama kakaangu alivyosema hapa, huyo ni kijana. Sasa kama bado kuna hiyo spirit na hiyo energy, kwa nini tusikae pamoja tukatafuta namna ya pamoja kukabiliana na changamoto zote? Lakini baada ya kuzizungumza na kukabiliana nazo, tutengeneze maazimio ya pamoja ya kusema hii ndio namna ambavyo tutakwenda mbele, nyuma ya rais wetu mwenye vision ambayo anaiweka wazi inaonekana na kuiwezesha Tanzania kupiga hatua, lakini sisi wenyewe pia kupiga hatua kubwa zaidi. Mimi naamini sana, nimependa mheshimiwa kusema, tunapozungumzia uchumi kukua, kusipokuwa na reflection ya watu binafsi kuona uchumi wao unakuwa, pia inaonekana kama haina maana. Kwa hiyo ni lazima tusukume uchumi wa nchi ukue, lakini uchumi wetu binafsi pia ukue. Kwa hiyo sisi kama Fursa, ndio maana mazungumzo yetu sana yanaondokana na siasa. Hatutaki kuzungumza katika misingi ya siasa, tunataka kuzungumza katika misingi ya mtu binafsi mmoja mmoja, kuangalia uchumi wake unakuwaje, unabadilikaje, kwa sababu athari ya mtu uchumi wake ukikua, automatically unatengeneza uchumi wa nchi kukua. Kwa hiyo tunataka watu wakae hapa wafikirie kwa pamoja, tukosoane wenyewe kwa wenyewe, lakini lazima tutengeneze mazungumzo ya pamoja ya watu ambao ni maprofesa wa chuo kikuu, lakini watu ambao ni graduates wa darasa la 7 wenye experience inayofanana na maprofesa wa chuo kikuu. Tukae sehemu moja tuzungumze, tupange mikakati ya nchi.